Hebu pitisha dhomo nini ukasome shule, unasikia? Eh?
Alafu we tuliambiwa
Simama hapo. Mliambiwa nini?
Tuongee Kiswahili hadi nyumbani.
Oh, ndio maana unaniongelesha Kiswahili na ni shida.
Eh, wasogoni. Haya, ni nyinyi.
Hapa Lengo mi sifue.
Hello. Ah, siwiwe.
Amen.
Ya, asifiwe Bwana.
Eh.
Ah, hello. Kwani ndio unampeleka shule?
Ni hĩndĩ ndio tunaenda shule.
Na kwani Kwani alikuwa arudi lini?
Si, alikuwa arudi last week, lakini pesa ikaleta tatanisi.
Ikaleta tatanisi. Kurudi shule na Wasogoni, si ni wewe ulikuwa juzi kwa chama na ukakubasha?
Hapana. Nilikuwa nimelipa na sasa ikaenda kwa shule ingine baya, si ndio?
Ni ukweli?
Eh, niguo.
Alikuwa amekulipia school fees?
Si, sasa
Na mbona nimeona ukibofya jicho?
Si ilikuwa inaingiwa na chawa hivi.
Ai, chawa.
Eh.
Chawa haiwezi ingia jicho.
Kilo.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Foto.
Hakuna siku yenye chawa ishaingia kichwa. Kweli mamako alikuwa amekulipia school fees? Alikuja akakubata 100,000 kwa grupu.
Jaribu.
Icio ciothe mami irathire kũ irienda?
Where did you blot the money? The girl going school late.
Nilipa three times ndio asifukuzwe huku shule, mwanze kuseka kama hivyo hivyo unanisekelea.
Mimi sijakuchekelea, nakuuliza.
Sasa Sasa nikalipa three term. Sasa ikaenda kwa shule ingine pesa.
Kivipi? Kivipi kwa shule ingine? Haki dada Sara, wewe ni muoga.
Tulihegesa na hivi na pin yangu ya M-Pesa zikaenda shule ingine baya.
Haki wewe, pini ya simu unahegesa aje? Pini ya simu.
Ah, sio kidoke ngoma nawe. Huyu ni ngoma ni wako.
Na usinishautie.
Utanifanya? Utanifanya nini?
Ai, tunakujua na venye una set standard na hata mtoto hebu
Eh, wewe usimguse.
Anaenda na bagi imetaruka. Anaenda na bagi sikata hata iwezi mtosha. Angalia kiatu inacheka. Unapeleka mtoto one week later na bado nguo hata hazimtoshi.
Si wako alishinda na masomo akahika.
Eh.
Haya ndio amehika kama tano zimemsida kwa huku kwako.
Nani alikwambia amehika boma tano?
Tunajuaga.
Alienda Saudia.
Uongo kwa huku.
Aliolewa na nani?
Baziro.
It seems you know my daughter where.
Tulisikia huku aliolewa mara ya kwanza na Mtanzania, Msomalia, Muganda, hakuna nchi hajaenda.
And how does that bother you? And how is that your problem?
It bother me juu na ukiongea huyu. Tiga tiga gwethoa nyondo nawe.
Sasa ni kukuuliza.
Sasa
Hata jikuna sini zake, sini personal belongings zake.
Unajiguza una
Siana ni zake. Sasa mbona upeleke mtoto na viatu ambazo hazina digi na zimetaruka? Dada Sara chuale. Don't choose. Don't choose.
Msonede naso.
Na si ulichukua gubasha 100,000 kotwara kobia matumia oyo.
Ndũgabotie ndio ĩ.
Ndwabotia ndakufuatia, ndakufuatia na ndakufuatia.
Na mimi Na mimi sikwambii.
Na sasa mbona umefanya mtoto wako aende shule akiwa in the red? Nyinyi ni wamama ambao wabaya sana.
Wangu ni special, anakulaga mpaka mchele kwao shule.
Na Ediso, Ediso, Ediso.
Juu ni special. Sijui.
Aki wewe mama unakuwaga na roho Na si ukuja tupimane nguvu.
Na kama utanipiga nipige sasa. Tupigane. Utafanya nini?
Kukuuliza sasa ati kwa sababu wewe ni sister yangu sasa sitauliza my niece why is going school late.
Mtu akae na maisha yake, ukae kwenu na mimi kwangu. Mimi sikutaki kwako. Kukuuliza kama anasoma.
Na sasa nikiwa kwa shamba nitilie mchanga macho ndio nisione my niece anaenda shule akiwa late.
Hebu rudi kwako kwanza. Rudi kwa saba yako. Hii ndo mwaka kitaha. Huku ni kwangu ni kwako. Oh, oge kwa kwako, rudi huku kwako ma.
Ndigithia usikaniguze.
Jera sifo, niende sifo.
Sasa unamwetea ndio nini ifanyike?
Utaenda kwako.
Siadi.
Utaenda. Utaenda huku.
Simama hapa.
Eh, soka kwako.
Sisogi. Lazima nitetee my niece.
Kuja kuja twende shule.
Amekufanyia shopping. Amekufanyia shopping.
Natumia ni amathina. Hata sisi tukisomeshwa kuwa na shopping tulikuwa nayo.
Dada Sara.
Na mimi nilisoma nikapita.
Mwiretu Mtoto wa mwiletu anaendaje shopping, anaendaje shule without pads? Pads. Pads, ona padi.
Ndũrĩ.
Tissue, padi ndari.
Ndirĩ, ndĩna cotton.
Thiĩ ũkombe haha rĩu.
Unamnunulia cotton, cotton ilipitwa na wakati chwale hujamnunulia pads.
Hata mimi nilikuwa ninatumia nguo siku zetu.
Na wewe siku zenu na zenu na zake hazitochani.
Na mkodoa.
Dada Sara, you're an evil woman. You're an evil woman.
Haya,
Na mami nĩatwĩrĩte you're an evil woman.
Wethie kwĩ mami ũkamuge ndũkĩra ũkanjia kwĩ nyũkwa. Hebu enda shule kimbia kibisa thono. Ndiona ũkĩte gwakwa rĩngĩ na ndũrĩ handabu. Tondũ unahikaga ukiunini ukifukuzagwa.
Hatarĩ kĩo ũtangiumana. Huwezi tokana juu ya roho mbaya.
Ndio maana hata uko maana uko na nini na trouser ndani juu ya arthritis, juu ya mushene. Eh, rusa. Siadi nirusie.
Unaniita ati uko na trouser ndani ati juu nimegojeka mguu.
Uko mpaka na tonsil, uko na tonsil huku ndio maana unavaa hiyo mfuto.
Sijagojeka. Iangalia ndũngiumana nĩ ũndũ wa ngoro njũru.
No,
Kũhĩnja kũhĩnja ona ũngĩrĩa ũtũra ũrĩaga ndũngĩkaumana nĩ ngoro njũru.
Umevaa mpaka midira unakaa tu chocho. Neke kwenda.
Thiĩ biũ, kwenda.
Kibisa thono ũkatũthiĩ nawe.
Na usikuwa mjua nafunga hii njia, mjua kwenye mtakuwa mnapita.
Kwenda huko.
Kwanza mtoto unampeleka hivi na wewe tu kazi ni kukubasha, kuomba pesa, kuomba. Puh, hata hivyo wangu waliolewa. Sasa hii ni siku imwe ile koisi. Anapeleka mtoto shule na viatu hasina digi, zimetaruka. Anamuongelesha vibaya, hana hata pesa. Pesa surely 70 shillings. Yeah? Si ningenunulia my kanis. Hebu let me see how much I got. Ningenunulia my kanis, the pads. My Lord, what kind of a mother? I am flabbergasted.